Mimi nimehangaika naye ndugu wangu Chege, nimehangaika naye kwenye maombi, hospitalini, kwa mashehe. Chege ndugu wangu Chege.
Kijana mmoja jijini Arusha amekutwa amefariki dunia ndani ya chumba chake, tukio lililoacha maswali na majonzi kwa familia na wakazi wa eneo hilo. Tukio hilo limetokea Februari 11, 2026 katika mtaa wa Simanjiro, kata Sombetini, ambapo Jackson Joseph Moleli maarufu kama Chege anadaiwa kujinyonga kwa kutumia kamba akiwa peke yake nyumbani. Kwa mujibu wa ndugu wa marehemu, siku moja kabla tukio hilo walikuwa pamoja wakizungumza kuhusu changamoto za maisha, huku marehemu akimweleza kaka yake kuwa alikuwa akihitaji msaada wa kutafutiwa kazi. Aidha, imeelezwa kuwa marehemu aliwahi kukumbwa na changamoto ya afya ya akili hapo awali, lakini alipata msaada na kurejea katika hali yake ya kawaida. Viongozi wa mtaa huo akiwemo balozi mwenyekiti Richard Kivuyo amethibitisha tukio hilo na kutoa wito kwa jamii kutafuta msaada wanapokumbwa na changamoto badala ya kukata tamaa. Jeshi la polisi limechukua mwili wa Jackson Joseph Moleli kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Hii ni 17 Plus TV, mimi ni Yusufu Msangazi. Endelea kubaki na sisi.
Chege ni mdogo wangu. Chege alikuwa anaumwaga, akaja akapona. Baada ya kuhangaika naye akapona vizuri. Tukapata msiba marehemu baba yetu mwaka jana mwezi wa pili. Mdogo wangu akaniambia nataka niondoke. Nikamwambia utaondokaje? Subiri nifanyaje? Nikupambanie. Nikampambania akapata kazi. Nimpatia kazi kule Abudi, akafanya fanya kama wiki mbili. Akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani akaniambia, kamanda, mimi acha nifanyaje? Nisikilizie, sitaki tena nini company. Akawa fanyaje? Ana kazi zake nyumbani. Mimi naendelea kukesha. Jana sasa. Jana. Baza jana tumekaa pale tunachimba na mdogo wangu. Mdogo wangu anaongea kwa uchungu kwa sababu nina mzazi, mke wangu ni mzazi. Aliniambia kamanda, unateseka kweli ndugu wangu kwa ajili yetu, lakini sasa sina ujanja ndugu wangu, sina kazi, nitakusaidia aje mimi kama mdogo wako? Nikamwambia Chege ndugu wangu, acha niteseke mimi kuliko ingie kwenye mdomo wa mamba, acha mimi nijikaze. Wakaja watumishi wakamuuliza Chege, una shida gani? Akamwambia mimi sina shida. Mbona hutaki kutoka nje uko barabarani? Akamwambia ndo nimeamua. Basi wale watumishi tukaongea nao hapo, akaondoka.
Walikuwa ni watumishi wa Mungu.
Wa Sabato hapo tunasaligi hapo. Mimi nikamwambia Chege, tutaenda ibadani. Akamwambia kamanda, basi poa, acha mimi niendelee. Mimi nikazunguka huku nyuma, nikaendelea na ile shimo langu, kaliangalia kwanza, nikasema achana nalo. Nikarudi nikamwambia Chege, mimi naenda kufanyaje? Kuchukua huyu abiria mmoja. Akaniambia kamanda, wewe nenda kachukue, mimi nikimbize kimbize hapa. Nikarudi nikamkuta akaniambia nimestop. Akaniambia ngoja nipige maji. Nikapiga maji nikamletea bukta moja na t-shirt mdogo wangu. Ameoga vizuri, amekaa ametulia, tunakunywa uji. Kamaliza uji nikamletea mtori. Tumeongea vizuri mdogo wangu akaniambia kamanda, kweli una shida ila watu ndio wana shida, lakini nipambanie nipate kazi. Nikamwambia usiwaze, nikaondoka. Asubuhi leo brother, inaniuma, ishara inaanza picha, mdogo wangu yupo anafagia nje. Nimekuja nimekuta matakataka yamejaa. Nikasema mdogo wangu labda anamalizia shimo, nikapita hapa hivi nimwangalie pale, naona pale hayuko. Nikazunguka huku nyuma hayuko. Sasa ndio nikaja kwa hapa hivi, kuna kitobo hichi hapo hivi. Namwangalia, naangalia, naangalia, namuona mdogo wangu ajitundika, ndo nikakimbia kumuita mke wangu. Ndio mke wangu naye akaambia kuja ukunga.
Ni mdogo wangu.
Imekuwaje?
Sijajua yani ile. Ni ile basi yani jana alikuwa ni mzima kabisa. Sijajua ndio hii hapa kwenye saa 5 na ndio nikaja nikaambiwa kwamba ndio imekaa. Sasa sijajua ni nini kimemkifu mpaka kaamua kufanya hivyo.
Ushauri wangu kwa vijana, wakiwa na matatizo wasipende kujichukulia hatua mkononi. Unapokuwa na shida, jaribu kutafuta hata mtu wa jirani, Kama kwenye familia msikilizani, hata jirani anaweza akakusaidia. Lakini kuchukua hatua mpaka kujinyonga, kwa kweli mimi naona sio vizuri. Sio vizuri kabisa, na ni vijana wadogo bado wanahitajika kwenye taifa. Kwa hiyo kwa kweli mimi sijafurahia.
Kwa majina naitwa Samson Benjamin Shuli, ni balozi wa eneo hili shina namba 2, mtaa wa Simanjiro. Nimepigiwa simu nikiwa niko Sekei kwenye majukumu yangu, lakini nimepewa simu ya kifo. Baada ya kupigiwa simu na Bwana Lazaro, nilikaa nimefika hapa ndo nikakuta tukio hili limetokea la Chege kujinyonga. Lakini Chege ana muda mrefu sana alikuwa yuko kwenye hali ya kimatatizo, ni miaka mingi, na familia hii wao wanapokezana pokezana sana kimatatizo. Kwa hiyo haijai kutuliaga hii familia. Mwaka jana tumemzika babake hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo hali ni hiyo, lakini na muda mrefu kidogo nilikuwa sijamuona, lakini naambiwa alikuwa yuko nyumbani. Kila nikutana na kaka yake pamoja na kaka yake mdogo alikuwa mnamhoji sasa hivi, ni mtu ambaye alikuwa yuko, naambiwa tu yuko nyumbani ameamua kutulia.
Kwa majina naitwa Richard Kivuyo, mwenyekiti wa mtaa wa Simanjiro. Tumepigiwa simu na wananchi, mwananchi mmoja wapo jirani hapa ananiambia kwamba kuna tukio la kijana amejinyonga ndani. Basi nilipopokea taarifa na mimi nikawapigia polisi ili waweze kuja kutusaidia kuondoa mwili wa marehemu. Bahati nzuri polisi wametoa ushirikiano, wameshafika na wameshachukua mwili kupeleka katika eneo la kuhifadhi.